Bashungwa ufikirie vipya vigezo vya kugawa mfuko huu ili haki itendeke katika majimbo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la elimu ya kufundishia, na hili ni nalisema hapa kwenye wizara hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu ni swala mtambuka kati ya elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wizara hii ya TAMISEMI. Kumefanyika tafiti nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kutambua kwamba je, Kiswahili kinafaa kufundishia masomo hapa Tanzania, elimu yetu darasa la kwanza mpaka la saba na sekondari. Naomba niseme kwamba nalisemea hapa kwa sababu ni muhimu ieleweke kwamba sera ya elimu ndio inaamua sheria gani, lugha gani itumike, lakini lugha ya kufundishia duniani kote, hakuna nchi iliyoendelea kwa kutumia lugha ya watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kokote duniani ambako watu wameendelea kwa sababu wanatumia lugha ya watu wengine. Uingereza wanatumia Kiingereza, Wafaransa Kifaransa, Wachina Kichina, Warusi Kirusi, Wajerumani Kijerumani, lakini Tanzania tunatumia lugha ya kufundishia Kiingereza. Watoto wanasoma Kiswahili darasa la kwanza mpaka la saba, halafu wanabadilisha mawimbi, wanaanza kutumia Kiingereza. Nusu ya elimu yao wanajifunza lugha baada ya kujifunza elimu. Na shauri serikali ifanye tena utafiti. Ziko tafiti zaidi ya 40 kwa miaka 46 imefanyika, na zote zinasema lugha inayofaa kufundishia Tanzania ni Kiswahili. Sasa naomba serikali ifanye utafiti mahususi, kwa ajili ya lugha ya kufundishia iwe lugha gani katika Tanzania. Mimi na imani nilileta katika bunge hili mswada wa kutaka serikali ilete mabadiliko ya sera ili Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia. Katibu wa bunge alinirudishia mswada huo, akaniambia kwamba serikali inafanya mchakato, na katika mchakato wa kuchambua sera lugha itafikiriwa pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na habari kwamba tumerudia pale pale kwamba lugha ziwe mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo na nia pia ya kuleta na mswada huo wa Kiswahili wa mswada binafsi wa kuomba serikali ilete sera, sheria ya sera ya elimu hapa kubadilisha Kiswahili, lugha ya kufundishia iwe Kiswahili. Na nitatumia kanuni yetu ya kawaida, kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020, kanuni ya 90 na 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Athumani Almas Maige. Sasa namwita Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo.